Na huku shule zote za umma zikikosa kufunguliwa, hali ilikuwa ni tofauti sana katika shule ya walemavu ya macho ya Likoni katika kaunti Mombasa, kwani walipokea mashine za Braille za thamani ya shilingi 250,000. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Christine Chemutai ameshindwa kuficha furaha yake baada ya kupokea ufadhili huo wa mashine ambazo zitawasaidia wanafunzi hao kujifunza kusoma na vilevile kuandika. Akizungumza wakati kukabidhiwa rasmi mashine hizo, amekariri kwamba changamoto yao kuu imekuwa kupata mashine za nukta nundu ambazo ni ghali kununua na vilevile hata kuzitunza. Meneja wa mauzo wa kampuni ambayo ilitoa msaada huo Ken Ongute alipokuwa akikabidhi mashine hiyo kwa shule alisema kwamba shirika hilo liko tayari kutoa usaidizi zaidi.
That is a young school with a small environment. We are giants. Has enabled us to do very well academically. We thank God we are trying hard. And also in co-curricular, we are stars when it comes to music festival. And we really appreciate God for helping us to show the talents or showcase as differently abled that disability is not inability. Now, coming back to the learners who are visually impaired, we have quite a number of students who have multiple disabilities, and some are low vision, but we also have a total blind learners. We have around 20, we call them touch readers. Some of them may not be totally blind, but the residual sight that is there is not enough to help them read the large print. So they use what we call Braille.
Na maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi baada ya mwili wa